Ebana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ebana, Diamond PLATNUMZ leo hii ameamua kufunga ndoa na mpenzi wake raia wa nchini Rwanda. Ndoa hiyo imehudhuriwa na mastaa kibao wakiwemo mameneja na mastaa wengine ambao wamepata mwaliko. Sasa kama nakumbuka katika siku ambazo zilizopita, Mama Dangote aliposti katika mtandao wa Instagram akisema kwamba mwanaye tayari amepata jiko na yupo tayari kuoa. Sasa ndoa hiyo imefanyika leo. Ilikuwa ni ndoa fupi tu ambayo imefanyika katika hoteli ya Hyatt Regency iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo watu wachache tu ndo walialikwa katika hafla hiyo au ndoa hiyo. Ebana, ni ndoa ambayo ilikuwa imefana sana. Najua wengi walitamani kumjua bibi harusi na kumuona bibi harusi na kujua kama ni Zuchu au ni nani. Ebana, bibi harusi ni raia kutoka nchini Rwanda na wala si Zuchu kama ambavyo wengine mlivyokuwa mkitarajia. Ilikuwa ni ndoa fupi tu, ndoa ambayo imefanyika takriban masaa yasiyopungua 6. Okay? Na watu waliohudhuria katika ndoa hiyo ni ndugu wa karibu pamoja na waandishi wa habari. Kwa hiyo watu waliozani kwamba ndoa ni ya Diamond pamoja na Zuchu waliangukia pua. Kama unavyojua Diamond amekuwa ni mtu wa kupenda kiki, so Watanzania wengi walijua kwamba hii sio ndoa bali ni kiki, ila hatimaye Diamond ameamua kufunga pingu za maisha na mwenzi wake kutokea nchini Rwanda. Kwa taarifa za tu za chini chini au za chini ya carpet zinasema kwamba bibie ni mtu maarufu sana pale Rwanda, ni mtoto wa waziri wa maliasili na utalii nchini Rwanda. Okay. Tunaendelea kutafuta ili kujua jina la waziri huyo. So ndoa kama hivyo mnavyoona picha, bibi harusi ndio huyo pichani na ndoa imefana haswa. So nakukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza katika chaneli hii, usiache kubonyeza subscribe na kikengele kilichopo pembeni ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakapozipandisha. Hayawi hayawi sasa yamekuwa, walisema aoi, ona sasa ameoa. E bana, ni jambo la heri kwake Diamond PLATNUMZ. So usisahau tu kubonyeza subscribe.